Tatu wameamua kimsingi ndani ya mfumo kwamba wajaribu kuipasua Chadema kwa maelezo kwamba wakiipasua Chadema Samia atapita kirahisi kwenye uchaguzi, alafu wakiipasua Chadema watatengeneza chama mbadala kingine kikuu cha upinzani. Mimi kwa maeneo yote niliyopita na kufanya mikutano ya hadhara, hili nalo naona halifanikiwi kabisa, kwa sababu Chadema imekwishavuka, sio tena chama cha viongozi na wanachama wa Chadema, ni chama tumaini na imani ya watumaini wa Tanzania, ni chama cha Watanzania. Sasa katika kutekeleza hayo, wameanza kuchukua baadhi ya watu wachache ndani ya Chadema wakiwa wamewaahidi kwamba waende kwenye chama kimoja kidogo cha upinzani CHAUMA. Mnasema chama gani? Chama gani? Kumbe mmeshawashtukia. Sasa kwa sababu mmeshawashtukia, dawa yao ni kuwapuuza kweli kweli. Wao wanataka kuwafanya nini? Mwafanya nini? Mwazomee? Mnataka kuwazomea? Sasa sikiliza. Wakija hapa, si mmesema nyinyi mnataka mwazomee? Wangapi mmesema mtawazomea? Wangapi mmesema mtawazomea? Wangapi mtasema mtawazomea? Nyamagana na Ilemela. Sasa sikilizeni. Nawashukuru kwa uamuzi wenu kwamba mtawazomea hao wa CHAUMA. Lakini sio CHAUMA peke yake. Kwa nini? Kwa sababu CCM baada ya Chadema kuchukua msimamo wa no reforms no election, CCM imevivuta vyama vingine vya upinzani ili kuhalalisha uchaguzi. Jamii ya kimataifa ikionyesha uchaguzi sio halali, imeviita vyama vingine vya upinzani vikakaa Dodoma, vikasaini kukubaliana na maadili mabovu ya uchaguzi ambayo kwanza imeandaliwa na tume ambayo hata haina maadili yenyewe, kwa sababu tume yenyewe haiko huru. Sasa wakaniita katibu mkuu wa Chadema niende kusaini kwa niaba ya chama. Mimi sikwenda kusaini huo upotofu wa huko Dodoma. Sasa wanasema katibu mkuu, kwa kutokusaini umenyima ndoto za wanachadema kushiriki uchaguzi. Sasa nyinyi ndio wapiga kura wenyewe, si ndio? Ilikuwa sahihi sikwenda kusaini, ilikuwa sahihi, si ndio? Wangapi mnasema ilikuwa sahihi kweli kutokwenda kusaini? Ilikuwa sahihi kutokwenda kusaini? Ilikuwa sahihi kutokutekeleza maadili yao mabovu? Asanteni sana. Sasa kama nyinyi mmekubaliana na hilo, hivi vyama vya upinzani hivi vinavyotumiwa na watawala, mmoja ananiambia hata sio vya upinzani, sio vya upinzani tena, si ndio? Mwingine anasema ni nini? CCMB. Si mnasema nyinyi ni CCMB? Hilo sijasema mimi, si mmesema nyinyi hao ni CCMB? Kama hao ni CCMB, kama wale CHAUMA mmesema wazomewe, na hao mtasema wafanye nini? Wazomewe. Wangapi mnasema hivyo vyama ambavyo vimeenda msimamo wa CCM vikija vizomewe? Vidole viwili juu, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Sasa sisi tumesema no reforms, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko tunazuia uchaguzi. Bila mabadiliko uchaguzi haufanyiki. Wanasema huo ni msimamo wenu tu viongozi, sio msimamo wa wananchi. Wananchi wanataka kupiga kura mwaka huu 2025. Kweli? Kweli? Hamtaki, si ndio? Hamtaki, si ndio? Wale mnaokubaliana kwamba no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hamtaki uchaguzi, mtashiriki kuzuia uchaguzi, vidole viwili juu. Nyamagana Ilemela, no reforms no election. Nikisema no reforms mnasema kwa kishindo kikubwa no election, no reforms, no reforms, no reforms, no reforms. Shukrani. Sasa tunadai hizo reform, lakini wao wanasema Kutujibu sisi, wanasema kwamba huu ni mwezi Mei, muda uliobaki ni mdogo kuelekea uchaguzi, kwa hiyo hawawezi kufanya marekebisho. Sisi tukawaambia kama mnasingizia muda ni mdogo, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele ili kwanza mabadiliko yafanyika ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa wanasema hayo nayo ni maoni yenu viongozi, ila wananchi wanataka uchaguzi usiahirishwe. Wangapi mnasema mko tayari hata uchaguzi uahirishwe, usogezwe mbele, ili mradi kwanza kufanyike marekebisho ya kuwezesha uchaguzi huru na haki? Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Sasa nashukuru. Sasa jana kulikuwa na tukio la kumwapisha askofu mmoja hivi wa kanisa la Anglican. Serikali kule Mbeya kule, serikali ikawepo kwenye hilo tukio ikiongozwa na naibu waziri mkuu Doto Biteko. Bunge likawepo, spika alikuwepo pale. Yaani yule spika Tulia aliyefanya uhuni wakati katibu mkuu nilipokwenda Dodoma kupeleka mapendekezo ya marekebisho, walipoleta ile miswada mibovu ya sheria, akimtumia mwenyekiti wa kamati ya bunge, nikawa nawaambia jamani, hizi sheria hizi hazitibu matatizo, mnaita tume huru wakati hatuna tume huru. Nikamwambia hii na tume huru, lazima kwanza turekebishe ibara 74(1) juu ya mamlaka ya rais kuteua tume, turekebishe ibara 74(5) inayompa mamlaka rais kuondoa tume, turekebishe ibara 74(10) ya katiba inayolazimisha tume lazima itumie watumishi wa umma, turekebishe ibara 74(12) inayotoa kinga kwa tume kwamba jambo lolote la tume iwe kuengua wagombea, kuzuia kampeni, haliwezi kuhojiwa mahakamani. Ibara ya 41(7) inayosema matokeo ya rais yasiyohojiwa mahakamani. Tukawapa pale vifungu kwa vifungu vinatakiwa kurekebishwa, wakatuzuia hata kuzungumza. Leo anawaambia viongozi wa dini, anasema tulifanya marekebisho ya sheria, vyama vilikuwepo, wadau wakatoa maoni na tumeyazingatia. Mwongo mtupu, Dr. Tulia Ackson, mwongo mtupu. Sasa Tulia ni mwache pembeni, atulie huko. Hiyo nataka kusemea jambo moja. Kuna kauli ilitolewa na baba askofu mkuu wa kanisa la Anglican. Alisema kwamba jitihada zifanyike kabla ya uchaguzi kurekebisha kasoro za kiuchaguzi. Hiyo iko sawa sawa. Lakini akasema wanaosema uchaguzi usogezwe mbele wataiingiza nchi katika mgogoro wa kikatiba. Hii kauli ya baba askofu, kwa heshima zote kwa baba askofu, haiko sawa sawa. Na nasema haya kwa sababu hii kauli ilianza kutolewa na Kabudi akijaribu kuipotosha umma na watu. Nataka niwakumbushe wananchi. Moja, wakati mfumo wa vyama vingi unaanza Tanzania, ulipoingia, uchaguzi wa udiwani na ubunge ulikuwa tofauti. Udiwani ulikuwa unafanyika pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ubunge ulikuwa unafanyika pamoja na urais. Serikali ikafanya uamuzi wa kuunganisha uchaguzi wa udiwani na uchaguzi wa ubunge kwa pamoja. Ili kufanya uamuzi huo, madiwani waliokuwa madarakani wakati huo, sheria ikarekebishwa, wakaongezewa mwaka mwingine mmoja wa kuwepo kwenye utumishi wao ili waungane na uchaguzi mkuu wa ubunge. Kwa swala la kuahirishwa kwa uchaguzi fulani Tanzania si swala geni, limekwishawahi kutokea. Tumeelewana eh? Sasa kwa upande wa uchaguzi wa ubunge na urais, katiba imetamka kwamba uhai wa ubunge ni miaka 5, uhai wa urais ni miaka 5, unless kama kuna hali ya dharura.
Kwa muda wa uchaguzi unaweza ukasogezwa mbele kwa hali ya dharura, mamlaka hayo anayo kabisa rais. Lakini hata ukiondoa swala la hali ya dharura, tunaweza kabisa kama nchi, kama tulivyotunga sheria ya kuwaongezea wadiwani mwaka mmoja ili waungane na ubunge, rais anaweza kuita kikao cha baraza la mawaziri wakati huu ambao bunge linaendelea sasa hivi na vikao Dodoma, akapeleka bungeni muswada wa marekebisho ya katiba kwenye jambo dogo tu, kuongeza mwaka mwingine mmoja mbele ili kuruhusu hapo katikati kufanyike marekebisho ya kikatiba ya kisheria ya kuwezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi. Jambo hili halitazua mgogoro wowote wa katiba. Wangapi mnasema hili mnamtaka Samia alifanye? Wangapi mnataka Samia afanye hilo? Wote mnataka, si ndio?